Tulivyokuwa tumesafiri, tulikuwa tuko katika kampeni, nakumbuka ilikuwa ni Tanga. Sasa unajua mambo yetu yale ya shangwe nini, kwa hiyo wakati ule wa kuondoka tunakuwaga tunaondoka na kijiji, ile unapita katikati, mashabiki katika mazingira ya kutatanisha, akanivua mtu, yaani nimefeel kama nimevuliwa pete, lakini sasa kwa haraka haraka kufikiria sikufikiria. Nilipofika kwenye gari ndo naangalia hivi naona sina pete.
Ilikuwa inakupwaya hiyo Nandy itakuwa.
Yeah. Haijanipwaya.
Eh.
Ilikuwa tena ilikuwa ni pwai kabisa, ilikuwa inanikamata, lakini si unajua eka eka.
Watu wataalamu.
Na unakumbuka labda pengine ilikuwa ya gharama ya shilingi ngapi?
Kiukweli unajua mnunuaji ndo anajua na mtu akikuvalisha pete huwezi kumuuliza gharama ni shilingi ngapi, lakini ni pete yenye gharama kiukweli.
Na pengine mvalishaji sasa ulivyompa taarifa kwamba bwana pete imepotea, mapokeo yake yalikuwa vipi?
Hakutaka kulizungumzia kwa muda huo kwa sababu nilikuwa katika situation ya kulia. Kwa muda huo nilikuwa nimeibiwa pete, muda huo huo mbwa wangu kafa, yani nilikuwa kama nina vitu vingi kwa muda huo. Kwa hiyo nilivyomwambia akanabembeleza tu kwamba nyamaza nini, subiri nishughulikie masuala ya mbwa kuchukuliwa nini, kwa sababu alikuwa amefariki mbwa nyumbani, alafu tutaongea.
Sawa.
Kumbe moyoni mwake alikuwa hajaichukulia vizuri.
Sawa.
Nilivyorudi ndo ugomvi ukaanza, yani pete inaibiwaje? Kama ulikuwa unajua vitu vyote hivyo, kwa nini usingevua uweke pembeni mwezesho na vitu kama hivyo. So akagoma, kama mnavyoniona sina pete mpaka sasa hivi.
Kwa hiyo mpango uko vipi wa kuvalishwa nyingine upo?
Nasubiri sijui.
Hujui kama utavalishwa ama la.
Kwani ile inapopotea kwenye kuvaa nyingine mpaka zoezi tena lije lile lile, haiwezekani ukanunua dukani tu ukavaa tena
No, I think kwa sababu hata yeye mwenyewe aliambiwa kwamba ile ilikuwa wazazi hamna upande wake upande wangu. Kwa hiyo kama nahisi, kwa sababu sikutaka kulizungumzia, alikuwa amemind. Nahisi anasubiria muda mwafaka ule wa mahari kabisa na ili achukue.
ili akivalisha kuwe kuna taratibu zote.
Yes.
Kwa hiyo wakati mwingine matatizo ni heri pia.
Ehe, yeah.